Hello, good morning from here and welcome back to my channel. How's your day going? My day is going wonderful. I want to welcome you to a new lesson. Today we're going to do a new lesson, lesson number 6. It's going to talk about how to introduce yourself when you meet new people and also different ways of asking questions. So I want to welcome you so you can dive into the lesson with me and follow along as I talk about the lesson in more details. Habari zenu, natumaini siku yenu inaenda vizuri. Nataka niwakaribisheni tena katika chaneli yangu Jifunze Kiingereza na Faraja. Leo tunakwenda kujifunza somo jipya, ni somo ya sita, somo la sita. Somo hilo linakwenda kuzungumzia jinsi, yani kufahamiana na watu kwa mara ya kwanza, jinsi unavyojitambulisha, vitu unavyohitaji kusema unapo fahamiana na watu kwa mara ya kwanza, umekutana nao sehemu fulani, sokoni, njiani, kazini, kanisani, kadhalika. Jinsi gani ya kuweza kufanyaje kujitambulisha katika lugha ya Kiingereza. Na pia katika somo hili tunakwenda kuzungumzia njia tofauti za kuuliza maswali. Na njia tofauti ya kuweza kujitambulisha. Kwa hiyo nawakaribisheni katika somo hili muweze kunifuatilia kwa undani, na endapo mtakuwa na comment yoyote, swali yoyote kuhusu somo hili, please naomba uweze kudrop hizo comment zako hapo chini kwenye hiyo inbox, and then nitajitahidi kujibu hayo maswali. Nimetengeneza slide presentation PowerPoint. Nitabadilisha kamera ili muweze kuona hayo mambo ambayo nakwenda kuzungumzia, muone jinsi yanavyoandikwa, yanavyotamkwa. Kwa hiyo nawakaribisheni mnifuatilie kwa kina. Alright, so this is a presentation that I made. I'm sorry, that we're going to use in order to talk about the lesson. Hii ndo presentation ambayo nimetengeneza, inaitwa PowerPoint. Tunakwenda kuzungumzia hapa, kichwa cha maneno ni meeting new people and asking questions, kufahamiana na watu wapya na kuuliza maswali. Hapa pia panazungumzia different ways to introduce yourself and asking questions, njia tofauti za kuweza kujitambulisha na kuuliza maswali. Karibuni katika hili somo, somo la sita. Haya. Okay, the first slide, the topic is introduction method number 1. Ni njia ya kwanza ya kuweza kujitambulisha. Introduction method number 1. Nimetumia method mbili, njia mbili za kuweza kujitambulisha, na nitawaonyesheni jinsi gani mnaweza kujitambulisha mnapokutana na mtu kwa mara ya kwanza. Kitu cha kwanza unasema ukikutana na mtu unajitambulisha kwanza kwa salamu. So when you meet a person the first time, you first start with a greeting. So the first thing you say is hello. Unaona hapa? Hello. All right. Hello. Hello. Habari yako? And then once you say hello, you say your name. Unapompa mtu salamu, unataja jina lako. Hello, my name is Sasha. Hello, my name is Sasha. My name is Sasha. My name is Sasha. Au unaweza ukasema I am Sasha. So una njia mbili, unaweza ukasema my name is Sasha au unasema I am Sasha. Okay. Give me a second. I need to plug this in. All right. Hi. So Njia ya kwanza, unaanza kwanza kusema hello, habari yako. Ukimaliza unaenda hapa chini unasema my name is Sasha. Unataja jina lako. Au unaweza ukasema I am Sasha. Either my name is Sasha au I am Sasha. Vyote vinawezekana na vyote ni njia nzuri. Inategemea unataka kuanzisha my name is Sasha au I am Sasha. Kwa Kiswahili hapa ni jina langu ni Sasha. My name is Sasha. I am Sasha. Naitwa Sasha. And then after you have introduced your name, the next thing is you say where you come from, where you're from. Unapojitambulisha jina lako, kitu cha pili unachosema ni mahali unapotoka. I am from the United States. I am from the United States. I am from the United States. Nimetokea Marekani. Then you say the language you speak. Unataja lugha unaongea, inategemea kama unataka au hutaki. Sio lazima. Okay? I speak English. I speak English. Naongea Kiingereza. I am 25 years old. I am 25 years old. Nina umri wa miaka 25 au nina miaka 25. And then unamwambia mtu kazi unafanya, either wewe ni mwalimu, nesi au mfanyabiashara au wewe ni mwanafunzi. Unataja occupation. Occupation maana yake ni kazi unayofanya. I am a nurse, nesi. I am a nurse, nurse. I am a teacher, mwalimu. I am a doctor, daktari. I am an entrepreneur, entrepreneur, mjasiriamali. I am a farmer, farmer, farmer ni mkulima. I am a lawyer, lawyer ni mwanasheria. I am a business person, businessman, businesswoman, mfanyabiashara. Okay? Au unaweza ukasema I am a student. Mimi ni mwanafunzi. I am a student. Mimi ni mwanafunzi. Ukimaliza sasa hapo ndo unamwambia mtu nice meeting you. Nice meeting you. Vizuri kukufahamu. Au unaweza ukasema my pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Nimefurahi kukufahamu. Hapo umemaliza kujitambulisha mara ya kwanza. Tunarudi tena huku. When you meet a person the first time, you first begin with a greeting. You say, hello. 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 My name is Sasha. Or I am Sasha. I am from the United States. I am from the United States. I speak English. I speak English. I am 25 years old. I am 25 years old. I am a nurse. I am a teacher. I am a doctor. I am an entrepreneur. I am a farmer. I am a lawyer. I am a business person. I am a student. Nice meeting you. Nice meeting you. My pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Hapa mmeona jinsi gani ya kuweza kujitambulisha. Unaanza kwanza na salamu. Hello, my name is Sasha, or I am Sasha. I am from the United States. I speak English. I am 25 years old. Hapa kwa miaka sio lazima kujitambulisha miaka yako. Sio lazima. Ukitaka unataja umri wako, usipotaka sio lazima. I am 25 years old.
And then unamwambia mtu kazi unaofanya. Kama hufanyi kazi unamwambia I don't work, au unasema I am a student. Badala ya hapo ukimaliza unamwambia vizuri kufahamu, nice meeting you. Nice meeting you. My pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Okay, let's move on to the next slide. Method number 2. Hii ni njia ya pili ya kuweza kujitambulisha. Njia ya pili, method number 2. Hello. Hello. I'm Sasha. Unaona hapa badala ya kusema my name is, unasema I'm Sasha. I'm Sasha, unataja jina lako. I'm from the United States. I'm from the United States. I'm 25 years old. I'm 25 years old. I speak English. I speak English. I'm a nurse. I'm a nurse. I'm a student. I'm a student. I don't work. I don't work. I don't work. Sifanyi kazi. Sifanyi kazi. I do not work. I do not work. I'm, hii hapa I'm ni ufupi wa I am. I'm ni ufupi wa I am. I don't ni ufupi wa I do not. I don't ni ufupi wa I do not. Haya, turudi tena. The first time you meet a person, you start with the greeting, your name, where you're from. If you want to say your age, it's up to you. And then you say the language you speak, your occupation, or you're just a student, or you don't work. All right, let's start again. Hello, I'm Sasha. I'm from the United States. I'm 25 years old. I speak English. I'm a nurse. I'm a student. I don't work. Nice to meet you. Nice to meet you. My pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Nice meeting you. Nice meeting you. Okay. Sasa hizo ndo njia za kuweza kujitambulisha unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza. Unawasalimia kwanza. Hello. My name is, unataja jina lako. My name is Faraja. Hello. My name is Faraja. I am from the United States. I am from the United States. I speak English. I speak English. I am 25 years old. I am 25 years old. I'm a nurse. I'm a teacher. I am a student. I don't work. I do not work. Hello, I'm Faraja. I'm from the United States. I speak English. I'm 18 years old. I'm 18 years old. I'm a teacher. I'm a teacher. I'm a student. I do not work. I don't work. Hizo ni njia mbili za kujitambulisha. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Hello, my name is Faraja. I am from the United States. I speak English. I am 25 years old. I am a student. I do not work. Nice meeting you. My pleasure to meet you. It's nice to meet you. Njia ya pili. Hello, I'm Faraja.
I'm from the United States. I speak English. I'm 18 years old. I'm a student. I'm a teacher. I do not work. I don't work. My pleasure to meet you. My pleasure to meet you. Bye. Tunamaliza. So hilo ndo somo la leo. Tumezungumzia jinsi ya kujitambulisha mara ya kwanza unapokutana na mtu, njia tofauti. Somo lingine tutakwenda kuzungumzia njia tofauti za kuuliza maswali. Okay? If you have any questions, please comment below. Put your questions in the comment box and I'll get back to you. Have a nice day. Bye.